Sasa hapa mtihani, maana ameshaniona huyu mama. Ngoja tu nimwandikie mme wangu message, nimwambie tu bwana, mama ameshaamka na ameniona. Kwa hiyo sasa acha tu niende nikafungue mlango. Namwandikia kabisa mme wangu mwenzangu. Mama, shikamoo. Hebu nenda zako huko. Nani mama yako? Wewe. Nimekwambia hivi, wewe una umalaya sana we mtoto. Na ninakwambia hivyo, usimpikie mwanangu na janaba lako. Umetoka kwa wanaume wengine huko, umemwongopea mwanangu kwamba simu umeacha ndani, kumbe unayo. Hiyo nini mkononi? Haya, kaoge huko na uje useme ulikuwa wapi hapa. Ha.
Nyamaza mke wangu, muda wa msikitini umefika, naomba twende msikitini. Huyu mama ataenda kwake.
Nani aende kwake? Nani? Unaumwa wewe. Hata kama huyu mwanamke wako karoga, hawezi kutuloga wote. Wewe si uliniambia mkeo kaacha simu ndani? Haya, hiyo nini anayo mkononi hapo?
Mama, nashindwa niseme nini. Na wewe nia ya kukupangia ni wewe uwe mbali na hapa mama. Mama, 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 wewe ni mama tena mwenye akili timamu. Mama, hujawahi kuugua uchizi, mbona unafanya mambo ya...
Aa, mme wangu, acha kuongea, nyamaza. Ujue unaongea na mama, usiseme hivyo. Kelele huko. Wewe ndio chanzo cha mwanangu kuniita mimi chizi. Sasa naondoka, mimi si chizi, atakuja kunifata mwenyewe huyu. Mnaniona mimi chizi? Hey. Naondoka sasa. Ah, mama, msamehe, msamehe mama. Sitaki, sitaki, sitaki. Basi mama mkwe akaondoka na mume wangu akampigia simu baba yake, na baba yake akasema,
Acha nimpigie simu baba, maana haya mambo yamezidi sasa.
Sasa sikiliza mwanangu, wewe nenda msikitini na mkeo, achaneni naye huyo. Kesho mimi nakuja huko ili niweze kuyaweka sawa ya mambo, ila wewe uende msikitini. Tena ninakwambia hivi, nenda msikiti mkubwa ule, kuna mawaidha mazito sana, maana yametangazwa sana kwenye vyombo vya habari. Sawa mwanangu, eh?
Sawa baba.
Basi nilitoka na mme wangu tukaenda msikitini, na kweli kulikuwa na mawaidha mazito sana. Haya mawaidha yenyewe yalikuwa haya: jueni na eleweni, enyi ndugu zanguni Waislamu, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amejaalia mafanikio ya duniani ni ya muda mfupi tu, yenye kuisha na kuondoka, na mafanikio ya ahera ndio yenye kusalia au yenye kubakia milele. Haya mafanikio ya kudumu hayapatikani ila kwa kupitia barabara ngumu ya takwa, kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii na kumfuata Bwana Mtume, rehema na amani zimshukie. Katika jumla ya nguzo kuu za takwa ni kuufunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Allah ameujalia kuwa ni rehma kwa viumbe. Nao kama mjuavyo ndio mwezi ambao umeteremshwa ndani, yaani ndani ya mwezi huu imeteremshwa Qurani tukufu ikiwa ni mwongozo kwa watu wote, mwongozo uliosheheni hoja wazi za uongofu na upambanuzi baina ya haki na batili. Ramadhani pia ni mwezi ambao hufunguliwa ndani yake milango ya pepo na kufungwa milango ya moto. Ni kwa kuuzingatia umuhimu na nafasi ya mwezi wa Ramadhani ndipo Bwana Mtume akaitoa hutuba yake tukufu, hutuba ya kihistoria, hutuba kongwe katika kuupokea na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imepokelewa na Salman al-Farisi, Allah amuwie radhi, amesema Alituhutubia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie, katika siku ya mwisho ya mwezi wa Shaban, akasema: enyi watu, umekufikieni mwezi mtukufu wenye baraka. Ndani ya mwezi huu, jamani, ilikuwa imeendelea mambo mengi sana, yani nashindwa hata kuyaelezea yote, lakini kiukweli alikuwa anasisitiza sana kwamba tukishaujua na kuuthamini na kuupa hadhi yake unaostahili mwezi huu, basi tutakuwa tunafanya jambo la maana sana. Kuuthamini na kuupa heshima mwezi wa Ramadhani ni kuzidisha sana twaa kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya namna mbalimbali za ibada na mambo mengine ya heri. Basi tulitoka na mume wangu msikitini akiwa yuko sawa, mawaidha yamemuingia kisawasawa, tunarudi nyumbani. Tulipofika sasa,
Mke wangu, leo nakusaidia kupika futari, unielekeze hivyo.
aha, sawa tu mme wangu. Basi tulipika futari wote kwa furaha, yaani nasikia raha kwenye ndoa, ila nikikumbuka maneno ya mama mkwe, mtihani huo. Tukala futari vizuri. Sasa usiku saa 3 namwambia mme wangu, mume wangu, chukua chakula hiki mpelekee mama.
Mke wangu, unampenda sana mama yangu, ila mama yangu yeye hakupendi. Ila najua kwa nini mama hakupendi. Baba akija kesho tutayamaliza tu haya.
He, mme wangu, hivi hebu niambie, kwa nini mama anipendi?
Mnanisema huko ndani na wasikia huko nje. Sikupendi wewe changu doa. Fungua mlango mnipe chakula. Hebu fungueni huko. Au ni mtumwe mumtume huyo dereva wenu wa pikipiki. Njaa inaniuma mimi, aniletee chakula mimi.
Wewe mwana haramu wewe,
Mama, kwa nini lakini? Mama, hebu vaa kiatu cha mke wangu. Ungekuwa wewe ungejisikiaje kwa hili unalolifanya? Unataka jamii tutukane? Mama, haya afanye mwanamke mwingine, aiza mke wangu wa pili au wa pembeni. Si wewe mama kufanya haya.
hebu nipe chakula mimi, nipe chakula niondoke zangu. Ndio nishampiga sasa, wewe unaamua unataka ufanye nini?
Chakula hiki hapa mezani kimefungashwa tayari, nilikuwa najiandaa ili nikuletee.
Basi mume wangu alimpa chakula mama yake huku chozi linamtoka. Yaani kupigwa nimepigwa mimi, chozi linamtoka yeye. Mama mkwe akaondoka, mume wangu anajua wazi mimi napenda mawaidha, akawa ananiambia,
Mke wangu, vumilia, mimi ndo nakupenda. Na kesho baba akishindwa kulimaliza hili, mimi nitahama hapa, nisije kupata ladhi. Haya, sikiliza mawaidha mke wangu. Pole sana mke wangu.
sawa, asante. Basi aliwasha mawaidha na yalipoanza tulistuka wote, yalipomalizika tulikumbatiana na mabusu kama yote. Mawaidha yalikuwa haya. Basi mawaidha yaliyoendelea ndo yalikuwa haya. Akasema, dada mmoja aligombana na mme wake na mwisho aliomba talaka kwa hasira, na kwa hasira sana, lakini ndani ya moyo wake hakumaanisha kutaka ile talaka. Alifanya tu kwa hasira na alitegemea mme wake atashtuka na kumbembeleza ili asirudie hilo neno, ila haikuwa hivyo. Mume naye kwa hasira alichukua kalamu na karatasi kuanza kuandika, na akamuuliza tena, kweli unataka talaka? Dada akajibu, ndiyo nataka, tena ziwe tatu. Umeona? Na unajua kabisa talaka zikiwa tatu ina maana ndio basi tena. Hakika alikuwa hahitaji talaka hata robo, anahitaji sana ndoa yake, ila ibilisi alikuwa mbele yao. Mume akaandika akaweka kwenye meza na akatoka nje kwa hasira, akatokomea zake kabisa. Basi yule dada akajuta kweli, akajuta kwa nini ameomba talaka, kwa nini amevunja ndoa yake, kwa nini hakulizuia hilo. Moyo ulimuuma sana, sababu alimpenda sana mume wake na aliithamini sana ndoa yake. Yalibaki majuto. Akalia sana kwa uchungu mkubwa, huku akijilaumu.
Alijaribu kumpigia simu yule mume wake, akawa hapatikani. Majuto yaliyoje! Baada ya muda kidogo alijikongoja akaifata ile karatasi kusoma talaka yake. Hakuamini alichokiona. Mume alikuwa ameandika haya: mke wangu, ninakupenda sana, nisamehe kwa yote. Siwezi kukuacha wewe, ni mtu muhimu sana kwangu. Wewe ni wa pekee ndani ya moyo wangu. Wewe ni wangu wa kufa na kuzikana. Mke wangu, tufanye yamekwisha. Nitarudi baadaye, jitayarishe mpenzi. Yule dada hakuamini macho yake. Aliendelea kusoma yale maneno tena na tena, huku akitoka machozi ya furaha. Mapenzi yake alihisi yameongezeka maradufu kwa mume wake. Aliinuka akakoga na kujitayarisha kwa ajili ya mumewe. Kilichotokea baada ya mumewe kurejea, hey, ni amani, furaha na mahaba maradufu juu ya kujenga upya ndoa yao. Kwa hiyo mawaidha yakaendelea akasema kwamba eleweni kwamba mke au mume wako anapokasirika sio kila analosema anamaanisha. Fanya subira na uwe na uvumilivu. Basi tulilala na asubuhi mume wangu akaenda kazini, hakwenda kazini. Tulikuwa wote nyumbani. Nashangaa ananiambia,
Mke wangu, unajua swaumu inakubana, yani mtu hey, yani unakuwa ikiwa unafunga unakuwa kama vile upo kwenye adhabu. Mimi mwanzoni ilinitesa sana, ila sasa hivi nasikia raha sana. Natamani hata mwezi ungekuwa una siku 60.
hehehe, nikikumbuka chungu cha kwanza ulivyonieleleza wewe.
Ah, ila na wewe ulikuwa mgumu, hauna hata huruma kwa mumeo.
Sasa ningekuonea huruma saizi si ungekuwa hata kufunga au fungi. Ila nakupenda sana mme wangu. Si rahisi mwanaume kumsikiliza mke, ila wewe ulinisikiliza.
Haswa, na nakufuatisha kila unachokitaka. Najisifia sana nimepata mke bora. Hahaha.
Na mimi najisifia nimepata mume bora. Hehe. Basi stori za furaha za hapa na pale mpaka baba mkwe akaja, nikawaacha mme wangu waongee yeye na baba yake. Mimi nilipoanza kumsalimia nikawabize na mambo yangu huko jikoni.
Basi baba, hivyo nilivyokusimulia ndivyo jinsi ilivyo.
Sawa mwanangu, sasa nikwambie siri moja ambayo sijui unaijua.
Baba, si uliniambia kuwa mama ni mchawi, au sivyo?
Ah, achana na hiyo, kuna nyingine.
Ehe, niambie baba.
Mwanangu, sikia nikwambie. Mwanamke akisema anakupenda kweli huwa hadanganyi, sababu hafikirii hata nafsi yake, anakufikiria wewe tu, sababu wameumbwa kupenda na sio kutamani. Ni dhaifu na hodari hasa, lakini katika kupenda kwao mwanamke anahitaji vitu vitatu, navyo ni care, love, respect. Akivipata hivi, basi huyo ni wako wa kufa na kuzikana. Anachoangalia kwako si mali wala si pesa wala uzuri wako, bali hutazama muda wako tu unautumia vipi kwake. Hilo tu, sababu the real man hujali kwanza familia, mengine baadaye. Wewe umepata mke mwanangu.
Nashukuru baba kulijua hilo. Sasa huyu mama tunamfanyaje?
Yaani wewe nipeleke ulipompangia chumba, niende kumpa onyo kali, na ikiwezekana kesho niondoke naye kijijini.
Sawa baba.
Basi mume wangu akaondoka na baba yake huko alikompangia mama yake. Sasa wanafika nje, wanasikia mama mkwe anaongea na shoga yake kwenye simu.
Kila kitu kitakwenda sawa mwanangu, wala usijali.
Sawa baba, nitashukuru sana ukinisaidia, maana mama tangu afike amekuwa akituvuruga sana. Ni hapa baba, tumefika. Nafikiri hapo nyumba ya pili tu inafuatia hapo.
Aha, sawa sawa.
Baba, unamsikia mama huyo huko ndani anaongea na simu, sijui anaongea na nani.
Mwenzangu, usiku si nimeenda, nilivyoenda nyumba siioni. Yule mwanamke atakuwa na yeye mjanja mjanja sana yule. We naye asa, si ungesubiri mwezi uishe? Unajua sasa hivi nguvu zetu hazifanyi kazi vizuri. Wewe ujuagi mwezi huu hatulogi? Wewe nisubiri nini? Mwezi huu wakuu wanataka nimpe kiti mwanangu. Sasa ili kumtawala mwanangu na yangu yaende vizuri, nilimnyima elimu ya dini. Sasa nyau yule aliyeunganishwa naye na ubani kampa mwanangu nilichomnyima. Nataka nimtoe pale kwenye ndoa na mwanangu awe kama zamani. Shoga, uwe makini lakini huo mji wa watu, lakini uwe makini huko. Leo napaa tena. Yaani hapa nimejikoki kweli kweli. Sasa mme wangu anataka ingie ndani na ampe ukweli mama yake, ila baba yake akamwambia hivi:
Baba, ngoja nikampe ukweli mama.
Wewe si ushanileta hapa? Ushasikia sawa na ushanileta hapa. Rudi sasa. Haya mambo hayataki hasira. Kwanza hayana kesi. Haya wewe rudi. Acha mimi niingie. Acha nitaongea naye mimi mwenyewe.
Sawa baba, ila mama da. Da nini? We rudi kwako.
Basi mume wangu huyo anarudi nyumbani. Baba mkwe anagonga mlango, anafunguliwa, wanakutana na mkewe. Sasa mama mkwe kabla ya salamu akamwambia baba mkwe, haya, mguu wako mguu wangu, twende kwa Shabani kule. Akampe talaka mkewe.
Mke wangu, ngoja kwanza tuongee.
Tuongee nini? Mimi nataka vitendo sasa hivi, sitaki maneno.
Hebu ngoja kwanza nikukumbushe. Unakumbuka kipindi unachelewa kupata mtoto kwenye ndoa yetu? Dada zangu walikuja juu sana nikuache. Ila mimi nilisimama na wewe mpaka tunapata shababi, na mpaka leo tuko pamoja. Na wakati unanyanyasika ulikuwa unaumia sana. Eh? Iweje leo ukampe mwanamke mwenzio maumivu yaliyokuwa yanakukera wewe mke wangu? Kunywa maji ulale. Mke wangu, mbona usemi lolote juu ya hili?
Niache, kesho tutaongea. Unajua, mama mkwe alikumbushwa kitu ambacho ndio chanzo cha yeye kukubali kizazi chake kije kurithi uchawi. Yaani alifungwa kuzaa na wachawi wenzie hao waliompa sharti hilo. Kwa hivyo alikaa kimya, halafu akalala. Sasa walilala, ila usiku baba mkwe alikuwa anasoma dua zake na kuswali suna. Jamani, baba mkwe akubeba daku, ilibidi usiku upite wima. Cha ajabu anaamka amuoni mkewe kitandani. Baba mkwe akajua amekuja kwetu, akakurupuka kuja kwetu huku anapotea potea kwenye vichochoro, maana vichochoro vilikuwa vingi hasa. Ila akafika na kwetu mama mkwe hakufika.
Shabani, itakuwa mama yako kaenda shamba au? Nikuulize wewe baba, kwa sababu hata begi lake halipo, nikajua yuko huku. Simu umempigia? Hapatikani hewani kabisa. Kwani ulimwambia maneno gani? Maneno ya onyo tu, kumkataza hichi anachofanya. Basi sio maneno magumu sana wala. Basi atakuwa amekasirika ameenda shamba. Tutajua tu baadaye. Sawa, tutajua baadaye. Shamba kuna watu nitawapigia, nitajua tu. Sawa baba.
Basi tulikaa mpaka mchana, na hapo ndipo baba mkwe na mume wangu wakaenda msikitini, huku mimi naswalia nyumbani. Nina wasiwasi kidogo asije mama mkwe kunipiga huku. Mume wangu na baba mkwe walipata mawaidha msikitini mazuri sana. Tena mawaidha hayo yalikuwa yanahusu nasaha 40 za Ramadhani zitekelezwe ili mtu ufaidike na mwezi mtukufu.
Baada ya hapo walirudi nyumbani wote kwa pamoja, baada ya kusikiliza na kumaliza kuswali na kushiba mawaidha mazito. Sasa muda ukaenda sana. Saa 11 jioni baba mkwe anapiga simu shamba huko, anaambiwa, mbona huku hajaja? Maswali yakawa mazito yasiyo na majibu. Kwetu mama mkwe kaenda wapi? Natamani niseme labda kaenda kwao, ila nashindwa. Mara mme wangu akawaza. Nachowaza, akawaza kama ninachowaza mie. Akamwambia baba yake, baba, labda upige simu huko kwao, mama anaweza akawa yuko huko, lakini mama mkwe na huko pia hayuko. Sasa ameenda wapi? Hapo ndo tunakuwa na maswali yasiyokuwa na majibu. Basi mpenzi mtazamaji, tunaishia hapo kwa leo tukiwa na maswali mazito. Hatujui mama mkwe amekwenda wapi, haeleweki, shambani hayuko, kwao hayuko, hatuelewi inakuwa vipi. Tuendelee, tuwe pamoja katika hadithi inayofuata. Na kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi usisite kubonyeza hapo kitufe kilichoandikwa subscribe katika simu yako, na baadaye itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi tutakaporusha video nyingine. Na asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.